Anasema anaweza kapika jaji mwingine as soon as possible, maybe Friday. Maana yake huyo jaji mwingine anayekuja unaweza ukashumu atakuwa na mwelekeo gani. Lakini nimwambie Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo yeye hakuchaguliwa. Yeye amekaa hapo na amekiri hayo maneno wakati fulani akiwa anaongea, amekaa hapo kwa neema baada ya Rais Magufuli kufa. Ajirekebishe na asimamie haki haraka na mara moja iwezekanavyo. Asifikirie uchaguzi wa 2025 kwa kuua demokrasia na ukandamiza utawala bora kwamba utampa nafasi ya yeye kushinda urais ama kuwa rais. Anaweza asifike siku hiyo. I can guarantee you. Na najua wanasikia hapo, ampelekei taarifa. Anaweza asifike hiyo siku kabisa. Na hata hao wanaopanga mipango wanaweza wasifike hiyo. Kesho ni ndefu sana. Magufuli na wakina Ndugai walishaanza kupanga uchaguzi wa 2030 Magufuli awe rais.
Ndiyo.
Magufuli leo wanaenda kuweka maua katika kaburi lake. Nimuombe Mheshimiwa Rais Samia, kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia mauti ya Magufuli, watu waliomba sana, wakataka Tanzania yenye amani. Na juzi ameambiwa na Baba Askofu Shoo kule Moshi, asifanye mzaa na maisha ya watu, asifanye mzaa na watu kupata maumivu. Yeye analindwa, simamie nchi kwa ufasaha. Ni bora akatawala kipindi hiki kimoja akapoteza urais kuliko akatawala miaka 20.